Italia kuipatia Ukraine mfumo wa ulinzi wa anga na silaha. Serikali ya Ukraine imesema Italia itaipatia nchi hiyo mfumo mwingine wa ulinzi wa anga pamoja na silaha katika hatua ya kuisaidia Kiev kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraine inahitaji mifumo mingine 7 kama hiyo, ikiwa ni pamoja na miwili ambayo itasaidia kulinda eneo la mashariki linaloshambuliwa zaidi la Kharkiv. Hayo yakiripotiwa, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema haoni hatari yoyote kuhusiana na kuikubalia Ukraine kutumia silaha inazopewa na Ujerumani kushambulia ndani ya Urusi na kwamba hatua hiyo haitopelekea kutanuka kwa mzozo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wote wa Ufaransa nchini Ukraine inaelezwa kwamba wawe wakufunzi au mamluki ni walengwa halali wa Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Ukraine, kuhusu suala la wakufunzi wa Ufaransa nina sababu za kufikiria na kuna ukweli fulani mahususi kwamba tayari wanafanya kazi nchini Ukraine. Bila kujali kama wanachukuliwa kuwa wanajeshi kutoka jeshi la Ufaransa au mamluki, wanawakilisha shabaha halali kwa vikosi vyetu vya jeshi. Hapo awali Reuters iliripoti kinukuu vyanzo vya kidiplomasia kwamba Ufaransa inaweza kutuma wakufunzi wa kijeshi nchini Ukraine mapema wiki hii licha ya hatari ya mapigano ya moja kwa moja na Urusi. Kulingana na shirika la habari, katika hatua za mwanzo Paris inaweza kutuma idadi ndogo ya wakufunzi, ikipanga kuongeza idadi hii hadi 100 kadhaa baadaye. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, ujumbe huo hautafanya kazi chini ya mwamvuli wa Umoja wa Ulaya au NATO. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Ukraine vilishambulia maeneo 8 katika mkoa wa Belgorod katika siku iliyopita na kujeruhi mtu mmoja, Gavana Vyacheslav Gladkov anasema. Raia mmoja alijeruhiwa kutokana na shambulio la ndege isiyo na rubani karibu na makazi ya Pervomaisky. Mtu huyo aliyekuwa na jeraha la mlipuko na jeraha kwenye bega la kushoto alikwenda hospitali ya wilaya peke yake. Baada ya kupata huduma za matibabu, mtu huyo aliruhusiwa kurudi nyumbani kwa matibabu. Vile vile, nchi za NATO hazina nia ya kufanya mashambulizi ya makombora katika ardhi ya Urusi kujibu matukio madogo kama vile mashambulizi ya mseto. Rais wa Latvia Edgar Rinkevich aliliambia Financial Times. Kulingana na yeye, nchi za magharibi zinazidi kukabiliwa na hujuma zinazodaiwa kufanywa na majasusi wa Urusi pamoja na uchomaji moto wa kambi za kijeshi na miundombinu ya kiraia kote Ulaya. Hata hivyo, rais alisema kwamba washirika wa NATO hawatarusha makombora kwa Urusi kwa sababu ya tukio dogo. Badala yake watafanyia kazi hatua za kulipiza kisasi mashambulizi hayo. Nchi wanachama wa NATO mara kadhaa zimetoa madai kuhusu Urusi kutumia mbinu za vita vya mseto kudhoofisha umoja wa NATO na kuyumbisha hali ya Ulaya. Hasa viongozi wa Urusi wameshukiwa kuhusika katika usumbufu wa trafiki ya reli kaskazini mwa Ujerumani mnamo Oktoba 2022, uharibifu wa bomba la gesi ya chini ya maji ya Baltic mnamo msimu wa 2023, pamoja na kesi mbalimbali za uchomaji moto na uvamizi wa mtandao. Vile vile, jumuiya ya kimataifa inaweza kuwa na mkutano wenye ufanisi wa amani kuhusu Ukraine ikiwa wataunga mkono pendekezo la pamoja la China na Brazil kuhusu kusuluhisha mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi anasema. Mwanadiplomasia wa China alibainisha kuwa dunia inahitaji maoni zaidi ya lengo, uwiano chanya na kujenga juu ya mgogoro wa Ukraine. Alibainisha kuwa ni muhimu kuzuia upanuzi wa mzozo kuongezeka na kuepuka vitendo vinavyoweza kusababisha kuzorota kwa hali hiyo. Wang Yi pia alitoa wito kwa pande zote husika kufanya mazungumzo, juhudi za kutoa msaada wa kibinadamu na kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia na mashambulizi kwenye vinu vya nyuklia. Mwezi Mei, mazungumzo ya Wang Yi na msaidizi maalum wa rais wa Brazil katika masuala ya kimataifa Celso Amorim yalisababisha kutolewa kwa taarifa pamoja. Ilisema kuwa mazungumzo ndiyo njia pekee ya kutatua mzozo wa Ukraine. China na Brazil pia zilipendekeza kufanya mkutano wa kimataifa wa amani kwa wakati unaofaa kwa ushiriki sawa wa pande zote na majadiliano ya mipango yote ya amani. Vilevile, zaidi ya asilimia 40 ya raia wa Ukraine wanaamini demokrasia imeshuka nchini humo chini ya urais wa Vladimir Zelensky, kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na taasisi ya kimataifa ya sosiolojia ya Kiev. Kulingana na KIS, asilimia 90 ya washiriki walisema kwamba wanataka Ukraine kukumbatia kikamilifu maadili ya kidemokrasia, walakini asilimia 43 ya wa Ukraine wanasema kuwa demokrasia imezorota zaidi ya miaka 5 iliyopita wakati wa muhula wa urais wa Zelensky. Wahojiwa pia waliulizwa ni aina gani ya serikali wanayopendelea, yenye rais mwenye nguvu zaidi au bunge lenye nguvu zaidi. Idadi kubwa ya Ukraine Asilimia 74 walijibu kwamba Ukraine inapaswa kuwa na bunge lenye nguvu ambalo linapaswa angalau kutoa kibali kwa rais kuteua serikali na kuweza kuifuta kazi. Takriban nusu, asilimia 49 ya waliohojiwa walisema kuwa hali ya uchumi imezorota kwenye kipindi cha miaka 5 iliyopita, huku takriban theluthi moja ilizungumzia uzembe wa serikali kama sababu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya jeshi la Urusi vitapona kutoka kwenye operesheni maalum ya kijeshi ndani ya miaka 2 au 3 kwa kasi zaidi kuliko ilivyotarajiwa hapo awali. Mkuu wa ulinzi wa Norway Eric Christophersen anasema. Gazeti la El Pais la Uhispania liliripoti hapo awali kwamba nchi za magharibi zina wasiwasi mkubwa kuhusu jinsi Urusi inavyoongeza haraka uwezo wake wa uzalishaji kijeshi, huku sekta ya ulinzi ya Ulaya ikiwa nyuma. Shukran. Vile vile, nchi za Ulaya zimetumia pesa nyingi zaidi kuliko Marekani kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi. Rais wa Marekani Joe Biden analiambia jarida la Time. Anasema, tulitumia pesa nyingi sana nchini Ukraine, lakini Ulaya imetumia pesa nyingi zaidi kuliko Marekani. Kwa pamoja Ulaya imetumia fedha nyingi kuliko Marekani. Kwa pamoja Ulaya imetumia fedha nyingi kuichukua Urusi. Akijibu swali la mwandishi wa habari mwisho wa Ukraine ni nini na jinsi amani inavyoonekana huko, Biden alisema amani inaonekana kama kuhakikisha Urusi kamwe kamwe haikai Ukraine. Hivyo ndivyo amani inavyoonekana, na haimaanishi NATO wao ni sehemu ya NATO, na haimaanishi NATO wao ni sehemu, Rais wa Marekani alisema bila kutaja alichomaanisha. Inamaanisha tuna uhusiano nao kama tunavyofanya na nchi zingine, ambapo tunasambaza silaha ili waweze kujilinda katika siku zijazo. Vile vile sasa ni kutoe kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko ni kwamba vikosi vya wanajeshi vya Yemen vimetangaza kutumia kombora jipya la ballistic dhidi ya shabaha la eneo la kijeshi la utawala wa Israeli katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kwenye operesheni mpya ya kuiunga mkono Palestina. Na hayo yamethibitishwa na msemaji wa vikosi hivyo Brigedia Jenerali Yahya Saree. Ametoa tangazo hilo siku ya Jumatatu na amesema kombora hilo jipya la ballistic lililotumiwa limepewa jina la Palestina na lilivurumishwa katika ngome ya kijeshi ya Israeli katika mji wa Umm al-Rashrash ambao pia unajulikana kama Eliat. Vile vile mjumbe wa ngazi za juu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema harakati hiyo yenye makao yake Gaza ni sehemu isiyoweza kutenganishwa katika mazingira ya kisiasa ya Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.